Funua kitabu cha Hesabu 21. Naomba msomaji wangu usome vizuri tu. Anzia mstari wa 21. Hesabu 21 anzia 21. Soma vizuri ili tuelewe vizuri hii mipaka. Ichukue ya kutosha mpaka 35.
Hesabu 21 21.
Ndiyo, endelea.
Kisha Israeli akatuma wajumbe. Hesabu 21:21. Kisha Israeli akatuma wajumbe kumwendea Sihoni mfalme wa Amori na kusema, nipe ruhusa nipite katika nchi yako, hatutageuka kando kwenda mashambani wala kuingia katika mashamba ya mizabibu, hatutakusanywa maji ya visimani, tutakwenda kwa njia kuu ya mfalme hata tutapokuwa tumepita mpaka wako. Lakini Sihoni hakukubali kumwacha Israeli kupita katika mpaka wake, bali Sihoni akakutanisha watu wake wote, akatoka aende kupigana na Israeli jangwani.
Mm. Mm.
Akafika mpaka Yahaza, akapigana na Israeli. Israeli wakampiga kwa makali ya upanga na kuimiliki nchi yake tangu mto wa Arnoni hata mto wa Yaboki mpaka nchi ya wana wa Amoni, kwa kuwa mpaka wa wana wa Amoni ulikuwa una nguvu.
Mm. Mm.
Basi Israeli wakaitwaa miji hiyo yote. Israeli wakakaa katika miji yote ya Waamori, katika Heshboni na miji yake yote, kwa kuwa Heshboni ulikuwa ni mji wa Sihoni mfalme wa Amori, aliyekuwa akipigana na mfalme wa Moabu kwa mbele na kumpokonya nchi yake yote mikononi mwake mpaka mto Arnoni.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hao wanenao kwa mithali wasema, njoni Heshboni, mji wa Sihoni na ujengwe na kuthibitishwa.
Mm.
Maana moto umetoka Heshboni, umekuwa Ari ya Moabu, mwali wa moto umetoka mji wa Sihoni, kwa kuwa mahali palipoinuka Arnoni. Ole wako Moabu, umeangamia, enyi watu wa Kemoshi.
Mm.
Amewatoa wanawe kuwa wakimbizi, na nchi zake waende utumwani.
Mm.
Wamwendee Sihoni mfalme wa Amori. Tumewapigia mishale, Heshboni umepotea mpaka Diboni, nasi tumeharibu mpaka Nofa ifikiriayo Medeba.
Mm. Hebu yatie taarifa zako, mtumishi wa Mungu. Nilikuwa mtembea niandaa, lakini hapo tunataka kupita. Huyu ni mfalme Sihoni, watumishi wa Mungu, taifa teule lililokuwa limembeba Bwana na utakatifu wa Bwana, linapita linaenda kwenye nchi ya ahadi walikuahidiwa na Bwana kwamba nataka mtoke humu utumwani mwende kwenye nchi ya ahadi iliyojaa maziwa na asali, mkatulia kule, nitawatunza huko. Kwa hiyo wakaenda kwa heshima na unyenyekevu, kama jinsi ilivyo mtu wa Mungu aliyeokoka alivyovaa unyenyekevu na heshima. Kwa hiyo wakamwendea mfalme, ndugu mfalme, mtumishi wa Mungu, uishivyo milele. Wasijue kwamba wenyewe ni wakubwa kuliko yeye. Pamoja na hayo wakasema ngoja tumlindie heshima, tunaomba utupe kibali tu, utupe kibali, uturuhusu tupite kwenye mipaka yako, maana tunaenda kwenye nchi ya ahadi alikotuahidia baba yetu. Sasa tunataka tupite tu, hatutakula chochote, hatutakunywa maji yako bure, tutatoa pesa, tutapita tu, Inasemaje